Mkutano huu tunaita ni warsha au kongamano, linafanyika kila mwaka, na kongamano la mwaka huu lina zaidi ya watu 3,000. Na katika mada yetu tunazungumzia zaidi masuala ya utawala bora, tunazungumzia kamati za ukaguzi, tunazungumzia tunasema blockchain technology, mitandao, biashara ya mtandao. Tunazungumzia vile vile biashara mtandao kwa maana digital business, na tutazungumzia masuala ya kuwawezesha wakina mama au wanawake katika kazi zao. Na zaidi ya hayo tutakuwa na mada nyingine ambazo ni za jumla za kiufundi katika uhasibu, kodi na masuala ya fedha. Na tutazungumzia zaidi kwa sababu kazi za mhasibu au majukumu ya mhasibu yamebadilika baada ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19. Nafasi ya mhasibu au mkaguzi imebadilika, kazi zake zimebadilika kwa sababu wakati wa ugonjwa, wakati unasambaa ugonjwa huu, sema mpaka mwezi wa 7 katika nchi zetu, kazi ya mhasibu ilikuwa zaidi kutoa taarifa na kuhakikisha kwamba biashara zinaendelea, tunasema sustainability. Na baada ya ugonjwa sasa hivi mhasibu au mkaguzi kazi yake kuhakikisha kwamba biashara zinaendelezwa, tunasema zinafufuka, business recoverability, na vile vile zinakuwa. Sasa hii maana yake lazima tupeane taarifa namna gani tufanye ili biashara zetu ambazo zimepita kipindi cha corona sasa zitakuwa namna gani na tunaendelea. Maana yake lazima biashara ni ushindani, tutashindana namna gani? Ndio masuala ambayo tutazungumza katika mkutano huu, na kwa kutumia hizo mada ambazo nimezisema tutakuwa tunaangalia zaidi, je, mhasibu kazi yake katika kodi ikoje? Kazi yake katika biashara ya mitandao ikoje? Kazi yake katika utawala bora ikoje? Ndio masuala ambayo tutazungumza katika mkutano huu ambao tunaofanya kila mwaka, na tunashukuru umepata washiriki wengi. Kuhusiana na uadilifu wa wahasibu, ni kwamba mara nyingi tunasikia kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, mhasibu kaiba, mhasibu katumia mali vibaya. Lakini uchunguzi wetu imeonyesha kuna upungufu wa uelewa katika hilo. Mtu sio mhasibu, hayuko katika register NBAA, hajasajiliwa, lakini anaitwa mhasibu kwa sababu tu anafanya kazi ya kihasibu. Mwingine anaandika cheki ambaye sio lazima awe member wa NBAA, yani mwanachama NBAA. Wanasema labda wahasibu watano wameiba. Tukienda sisi tukiangalia kwenye directory yetu unakuta hamna hata mmoja kati ya wale waliotajwa. Hiyo ni moja ambayo unasema ni uelewa mdogo, ambayo kazi ya NBAA ni kuhakikisha kwamba inaelimisha wahasibu. Mhasibu ni yule mwenye CPA, sio mwingine tu, sio kila mtu anayefanya kazi ya kihasibu ni mhasibu. Unakuta hospitalini inatokea tatizo, nimeshaona sana vijijini, daktari huyu daktari anatibu, kumbe yule wala sio daktari, ni mganga, ila anaitwa daktari kutokana na kazi anayofanya, yani kwa sababu anahusiana na madaktari. Na kwa maana hiyo ndio maana tunahitaji kuelimisha jamii, lakini hatusemi kwamba hakuna kabisa, hapana. Kuna wahasibu tumepata kesi kama mbili mwaka huu 2019-20 kwamba wakaguzi wamekagua hesabu wakasema ziko vizuri wakati haziko vizuri, na mahesabu mengine yakapelekwa mpaka mamlaka ya kodi ya mapato kwamba ndio mahesabu sahihi wakati sio mahesabu sahihi. Wahasibu wale waliofanya vile tumewanyang'anya vyeti vya uhasibu kwa sababu cheti ni cha NBAA, cha CPA, sio cheti cha mtu. Sisi tunatoa vyeti vya CPA, na kwa maana hiyo mtu akikosea asipofuata maadili yetu tunamnyang'anya cheti, kumbe tumewafuta kwa daftari letu. Na kuna wengine ambao walifanya wahasibu wakafanya kazi ya kihasibu, wao kesi zao tumepeleka kwa mwendesha mashtaka wa serikali ili wachukulie hatua, maanake ni kosa la jinai kujifanya mhasibu wakati wewe sio mhasibu. Ndio tumepata kesi kwa wastani, zinakuja kesi chache na zinapokuja tunazishughulikia, tunazifanyia kazi ambayo kadri tunavyojua. Nyingine tunaletewa na wadau na nyingine tunakuwa tumeletewa kwa kitengo chetu kwa ajili ya ukaguzi maalum, ndio kinatuletea hizo taarifa. Kumbe tunashukuru sana wananchi wakituletea taarifa kama mhasibu au mkaguzi amefanya makosa, watuletee, sisi tutachukua hatua stahiki. Sheria yetu inasema kwamba katika uhasibu kama mtu na mali ya shilingi 50 milioni Au una mapato ghafi ya shilingi milioni 100, utahitaji kuajiri mhasibu. Lakini kwa idadi ya wahasibu tuliokuwa nao sasa hivi imeonekana wahasibu ni wachache kuliko mahitaji. Kwa maana hiyo unakuta sekta, hasa sekta binafsi, imesafa au imepata upungufu, ina upungufu wa wahasibu, kwa sababu utakuta mahesabu yao inabidi yakaguliwe, yafanyiwe kazi na mhasibu au yatayarishwe na mhasibu, alafu yapelekwe labda TRA au Mamlaka ya Mapato Tanzania. Inabidi wachukue wahasibu wale tunasema kukodi, unamkodi hiring, unamchukua na kufanyia kazi, akimaliza basi mnamlipa, mnaachana. Ingawa sisi tulitaka mhasibu awepo pale kwa kudumu ofisini.